Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri, tunakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari moto moto, habari kem kem kutoka huku na kule. Basi uwanja mzima ambao unakutana hizo habari ni hapa Fety Media. Cha msingi ni wewe kusubscribe, ku turn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari hizo kupitia channel yako hii hapa ya Fety Media. Tuko na mambo mengi sana, tuko na habari nyingi sana humu. Tuko na habari za michezo, tuko na habari za siasa, mikasa hapa na pale na vitu vingine vingi, siwezi nikavimention vyote, lakini vingi sana, matukio hapa na pale, ma press na kila kitu unakutana nayo hapa Fety Media. So kama ni mdau wa michezo, mdau wa mikasa, mdau wa entertainment news kwenye upande wa Bongo Flava na Bongo Movie, hivyo vitu vyote unakwenda kupata hapa Fety Media. Tupo pamoja mpaka tamati, lakini vile vile nikwambie usiwe mchoyo, uka selfish sana, una enjoy mwenyewe Fety Media, uko na rafiki, uko na watu wa karibu, so make sure na wewe umewa connect huku kwa ajili ya wao kuendelea kuzipata habari hizi kutoka huku kwetu Fety Media. Niko na mwenzangu humu ndani, tutakuletea habari kubwa ambayo kwa sasa ina trendi mno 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 na imeshtusha wengi sana. Yani ukaribu wa watu hawa kidogo umekuwa ni wa kushangaza, licha ya kwamba wote hao ni wafanya muziki, lakini pia lebo zao kidogo ni lebo ambazo hazijawahi kuonekana zikiwa so close, lakini baada tu ya watu wawili kufanya ile remix au mmoja kutoka katika lebo kubwa kuamua kufanya remix ya ngoma yani Busu, basi ndipo watu ambao wakaanza kuconnect na masuala fulani ya mahusiano by that time. Lakini baada ya muda mwingi kwenda, nyimbo watu washasikiliza na nini, sisi tukapata kuwaona wako pamoja ama sehemu fulani fulani wana have fun na nini. Lakini kwa hili la leo limezidi kuimprove au limezidi kuonyesha kama ukaribu wao unaweza ukawa na kitu, licha ya kwamba watu wengi wamekuwa wakipelekea katika upande wa kike kwa ajili ya kupushi ngoma, lakini inawezekana ikawa ni upande mwingine pia hao watu wakawa na muunganiko fulani. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo kama kawa.
Wema kabisa.
Kwema kwema kama unavyoona ya.
Maisha yanasemaje mtaani?
Maisha yanaenda fresh, maisha Mungu ana bless, ya hivyo hivyo tunazidi kuishi.
Ndio.
Yeah.
Okay, kuna lebo nyingi sana sasa hivi ambazo zimekuwa zikijitokeza, zingine ambazo hatukuwahi kufikiria pengine zinaweza zikaja kuwa ni lebo au zinaweza zikaja kusimama na kusimamia wasanii. Wadhani ni kitu kipi ambacho kimeonekana kwa sasa hivi ukiwa mfanyabiashara wa music afu ukawa na lebo yako wewe kama wewe, kuna faida inapatikana? That's why kuna watu ambao na wenyewe wanaibuka, ukiangalia bado wanajitahidi, yani bado inabidi wao wajitafute wajipate haswa ndio waje kumiliki lebo zao, lakini mbona wengi wakimbilia huko? Nadhani kitu kipi ambacho wamekiona kama fursa ndio maana wameamua kukimbilia kwenye lebo?
Kitu cha kwanza ni kuwapa ajira vijana wenzao, kitu cha pili pia lebo pia ni naweza nikasema ni biashara kubwa sana kwa sababu msanii kama mkubwa kumtoa msanii mdogo sasa hivi yani inakuwa easy akiwa msanii wake. Kwa atakuwa anapata hela pande mbili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta faida.
Ndio.
Kila msanii ashagundua. Sio tu wasanii, kuna wengine tu wanamiliki wasanii lakini hajajitangaza kama wapo lebo, ila wanasimamia tu.
Okay, kuna watu baadhi wamenyanyuka na kusema kwamba wengi wameona kwamba ni fursa ya kujipatia pesa, lakini sio kwa lengo la kuwasaidia vijana wengi. Ndio maana unakuta mikataba yao inakuwa ni ya kuwabana sana. Wako kimaslahi zaidi kwa ajili ya wao kupata pesa nyingi sana kwa wakati mmoja, akikusanya kwake, akikusanya za yule jamaa, akimpromise magari, apartment nzuri ya kukaa, yeye anaona hapo ashamaliza katika swala zima la mziki wake. Na ndio maana pia tunakuta bado kuna wasanii ambao wanatoka kwenye lebo wanakuwa hawana uwezo wa kujisimamia kwa wao, mpaka wanaanza kwenda kuomba misaada, wakawa ni watu ambao wanahitaji tena support, ambao tunategemea mtu akitoka kwenye lebo basi awe kidogo ana uwezo wa kujihimili mwenyewe.
Kuweka mikataba migumu ni kitu ambacho sio cha ajabu, yani dunia nzima ikizunguka lebo nyingi. Kwa sababu mtu unaweza kumsaidia afu yani sasa yani tunda, yani tuseme umepanda mti labda wa maembe, embe inakaribia kuiva afu mtu mwingine anakuja na chuma, inakuwaje?
Dunia.
Si wakati wewe umelitunza kuna limwagilia nini? Kwa ndio maana wanaweka mikataba migumu, lakini sidhani kama hiyo mikataba sometime huwa wanafanya kiufriend tu. Kwa mfano kama wasanii Alikiba aliondoka tu hata akuwa nani, lakini kuna mikataba inawabana, ushaona? Hivyo yani sometime wengine wanafanya kiufriend, wengine ndio hivyo. Kwanza
Kwanza ni bora sasa lipi lifanyike hapo ili mradi tu kuwe na mambo sawa, msanii asiumie sana, wala yule mtu ambaye ana invest kwa msanii kama bosi wake mwenyewe lebo pia asiumie sana. Sasa tumeona yani upande mkubwa wengi wanaolia ni wale ambao wanakuwa under label, sio wale mabosi wao.
Unajua shida ni kitu kimoja. Msanii anapokuwa underground anatamani sana kuwa star. Yaani ndio maana kuna mtu anasaini tu mkataba yani bila hata kujali. Sasa naamini kwamba akiwa star ndio kila kitu. Alafu baadaye ndani ya ule star, pale ambapo anakuwa hazioni hela alafu jina kubwa ndo anaanza kutamani kupata hela kubwa wakati yeye amesaini, ile anasaini amesaini hivi. Kwa hapo kikubwa ni kuangalia mkataba kama umeulizia, basi usiende malalamishi kwa sababu unakuwa unamshushia brand mtu ambaye ulipotoka, ushaona.
Lakini pia kuna baadhi wanakuambia sasa hivi ukitizama uanze kukagua mkataba for a long time, uchukue sio na mwanasheria na nini, wanaona kama wanachelewa. Sometimes wana understand kabisa mazingira yote kwamba itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, kutokana na wao wamekuwa wakitamani kutoka kwa kuhisi kwamba tukitoka hata kama tutakuja kuzingana na lebo, pengine mimi nitakuwa kuna watu ambao watakuwa wananitegea macho tayari, nitakuwa niko maarufu, sitopata shida kwenye masuala fulani ya kuhangaika kutafuta management nyingine. Lakini vipi unadhani lipi sasa walipate kuweka akilini ya wasanii ambao wanakuwa wanakurupukia lebo kwa ajili ya maslahi yao kwamba okay, baada ya miaka fulani kadhaa huko mbele nitakuwa mtu wa hivi na hivi na hivi? Yepi muhimu yazingatie nje ya mkataba?
Cha kuzingatia tu hapa ni kazi tu, kwa sababu unafanya kazi nzuri pia hata yule msanii wako unavyompaisha kazi nzuri, hata akitaka kutoka ile au asitaki kutoka kabisa, ni kwa sababu atakuwa anapata maslahi ya kutosha, ushaona. Wenzetu huko wanafanya hivyo Nigeria hivyo, anasema huko mikataba huko Bongo inakuwa kidogo ugaigai, unakuta msanii jina kubwa sana, lakini unakuta kwa mwezi anapata milioni 2, milioni 1. Kwa hiyo inakuwa zeshen, wakati kuna wasanii wengine huko wanaingiza hizo milioni ngapi hizo wanaingiza kwa masaa.
Sasa huoni hiyo pengine ndio inayoendelea kushusha ile naweza nikasema talent za watu au kushusha mziki wa Kitanzania? Maana ukiangalia kuna lebo moja inaitwa ya Mavin iko huko Nigeria, ina wasanii wengi na wasanii wote walio mule ndani sasa hivi ukiwaangalia mafanikio yao ni makubwa kuliko wasanii wa lebo zingine au lebo kubwa Dar es Salaam au Tanzania ya WCB. Kuna kina Lasta, kuna kina Lema, kina yani wako wengi ambao sasa hivi wanafanya ma show huko nje, wanajaza maarena, pesa walizokuwa nazo utajua kuwa nazo huwezi ukacompare na wasanii ambao wako katika lebo za hapa Tanzania.
Shida ni kwamba kwanza Nigeria wenzetu kule washaendelea. Yaani kwa mfano kama hao wanazungumzia kina Rema washatoka worldwide. Alafu pia kule wanaishi kishikaji, so mtu ndio maana wanapeana support, yani unajua
Sasa hapo kwenye ushikaji, unadhani kwa nini Bongo tunashindwa kuishi kishikaji?
kila mtu ana akili yake. Sasa wabongo wengi sana wanatangulia kuvimba, unakuta
Au ndio yule wanaogopa pengine kudharauliwa?
msanii tu jina la kawaida, lakini anavyomvimbia bosi wake aliyemtoa. Kwa hiyo ndio maana inafanya waweke mikataba migumu.
Sawa sawa sawa.
Uvimbaji mtu akishakuwa.
Kuna hii news ambayo inatembea sana baada ya ngoma ya Yammy featuring Mbosso. Ni ngoma ya Yammy amemshirikisha Mbosso kutoka WCB. Watu wanazidi kuzungumza mengi sana kwamba watu ni wapenzi, nje ya kwamba ni wasanii wanafanya kazi, kwamba watu ni wapenzi. Una lipi la kuzungumza?
Mimi kuzungumza kama ni wapenzi fresh, kama sio wapenzi waendelee kufanya kazi, kwa sababu inaonekana kabisa hicho kitu kimekubalika, waendeleze.
Na kwa mapenzi yao nadhani atazidi kuendeleza kujenga mziki wao na hizo lebo zao, kuweka ukaribu zaidi, sababu tunaona yu anatoka kwenye African Princess na huyu yuko WCB. Nadhani kitu kipi ambacho pengine kitaleta faida kwa lebo zote hizo mbili, au nadhani pengine kuna lolote hapo inaweza likatokea kwamba okay, kujiona sisi tunajiweza, tuna bond nzuri, tunaweza tukamove tukachana na lebo tukasimama sisi kama wasanii wengine ambao wanasimama na wapenzi wao wanaimba vizuri huko na mambo yanazidi kwenda.
Hapo kwanza kitu kizuri, kitu kikubwa ambacho wamekifanya hapo, wamechanganya mashabiki wa huku na huku. Kwa ndio maana utakuta wanazungumziwa sana. Alafu unaweza kukuta kwa muda mfupi hao watu watakuwa mbali sana, kwa sababu ni watu ambao wamechanganya mashabiki wa huku na huku. Yeah.
Okay. Mimi nikushukuru sana kwa machache kama sio mengi ambayo tumepata kutoka kwako, lakini wacha nimshukuru mdau wetu huyu ambaye hajasubutu wala kujaribu kubanduka hapa Fety Media. Ni kuendelee kukumbusha tu kusubscribe, kutana on notification, kuendelea kuview video ambazo pengine ukubahatika kuziview kutokana na ubize fulani au kutokana na images ambazo tokea which ikakufanya wewe ushindwe kuzipata zile habari. Kwa hiyo unaweza ukarudi ukazitizama na ukaacha komenti yako, tukawa tuko sambamba pamoja. Asante sana, mpaka muda mwingine. Mahali ni hapa Fety Media.